Fahari iliyoje mtazamaji, unaendelea kutazama NTV Jioni Jumatatu hii, na ilivyo ada Jumatatu ni siku ya KigodaChako, wanakwea vigogo juu ya kigoda kile na kukikalia, si kukwea tu. Na hii leo aliyekwea na kukalia kigoda hicho ni Seneta wa Makueni Daniel Kitonga Maanzo. Karibu sana seneta.
Asante.
Naam, tunafurahia kuwa nawe siku ya leo na tutazungumza naye masuala mengi ikiwemo udhibiti wa serikali ya Rais William Ruto kupitia mabunge yote mawili na haswa upinzani, mfumuko wa bei za bidhaa nchini na mengi ambayo yanalikumba taifa hili ambayo yanahitaji uangalizi wa macho ya wanasheria kama yeye. Moja kwa moja, kwanza kabisa heko jameni kwa kunyakua kiti cha useneta ambacho ulimbwaga kigogo yule wa siasa ambaye alikuwa gavana wako wa Makueni Kivutha Kibwana. Ilikuwaje kumbwaga? Ulihisi vipi baada ya kumbwaga?
Ilikuwa haikuwa rahisi, ilikuwa kazi nyingi, lakini wananchi walikuwa wameamua na mafikira ya wananchi Kenya, kama umekuwa gavana haifai kweli kusimama tena kiti ya useneta, manake seneta ndio alikuwa anaangazia kazi ya gavana, na kama kuna makosa yoyote ilitendeka pale, basi wewe mwenyewe utakuja kuyafunika.
Naam. Aha.
Nafikiri hivyo ndivyo wananchi walionea afadhali wanichague na wakamuomba kwa heshima apumzike mambo ya siasa.
Ama hiyo ndo karata uliocheza kumbwaga, kwamba huyu jamaa kuna vitu amefanya na akija kukalia useneta basi nani atavifumua?
Tulikuwa tunauliza swali moja tu, kama unaweza toka darasa la kwanza urudi tena darasa ya nursery, chekechea, huwezi toka darasa ya kwanza urudi chekechea.
Naam. Chekechea. Ehe. Na kweli Kivutha alikuwa na maovu ambayo uko tayari kuyafunua. Wana Makueni wanakutazama sasa hivi.
Wajua kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yamepelekwa kule kwa EACC na yale madai yote bado hayajawahi suluhishwa.
Kama gani?
Kulikuwa masuala mengi, kama wakati mmoja kulipandwa miti na milioni 187 ikawa ni kama eleweki ilitumika vipi, madai yakapelekwa kule kwa EACC na ilikuwa bado kusuluhishwa. Kulikuwa makesi mengi ambayo alikuwa wananchi wamepeleka pale.
Naam.
Pale kokote kuna maswali wanapeleka kule. Kwa hivyo
Kwa mfano hiyo kesi umeivalia njuga sasa hivi.
lazima nitafuatia tu bado, lakini lazima kila mtu aridhike ya kwamba ujasusi umefanyika na hakuna shida yoyote ama hakuna chochote kilipotea. Lakini mali yoyote ambayo inapotea kupitia kwa gavana ama kupitia kwa msimamizi yoyote ya serikali, siku moja lazima ifuatiliwe na lazima irudishwe.
Naam.
Hata kama umetoka kama gavana, sheria haijasimamisha wewe kufuatwa kama bado ushahidi uko. Kwa hivyo ni vizuri permanent secretaries na magavana wahakikisha kwamba pesa haijapotea mikononi mwao.
Safi. Kwa hivyo hilo tutakuachia wana Makueni wamekusikiza, na iwapo utawabwaga utakuwa una kesi ya kujibu. Moja kwa moja tuangalie kwenye kidonda hiki ambacho kinawaumiza Wakenya. Kwanza kabisa swala la ushuru, na tuanze pale ambapo umeweka kijiti tukisoma taarifa, na Raila leo amejitokeza, lakini swala ambalo nimekuuliza ni je, nyie maseneta na wabunge mmechukua hatua gani mnaposikia kwamba ushuru unapanda kila kuchao? Ushuru wa asilimia 15 kwa vijana ambao wanajishughulisha na shughuli za mtandao kupata pesa zao watakatwa. Ushuru anayepata shilingi 500,000 na zaidi kwa mwezi utapandishwa sasa hadi asilimia 33, na vile vile kuna asilimia 3 ya kila anayefanya kazi akatwe kwa lazima kwa ajili ya makazi yanayosemekana ni ya bei nafuu. Kwa nini mmekaa hayo yote yakifanyika japo bado ni mapendekezo, si ya kwanza? Wanasema Wakenya ni mwendelezo wa ukandamizaji kwa mwananchi. Una usemi gani kuhusiana na kinachoendelea kwenye swala la ushuru?
Unajua sheria yoyote ambayo inatungwa, hata hiyo ya kuongeza ushuru, lazima ipelekwe kwa wananchi, na wakati italetwa kwa bunge, kutakuwa na wakati wa wananchi wote kuchangia, waseme inafaa ama haifai.
Naam.
Lakini ile shida imekuwa kubwa sana kwa sheria yoyote ambayo inaletwa kwa bunge. Wajua wakati kura iliisha katika bunge kuu, Azimio walikuwa na wabunge wengi zaidi. Katika bunge la seneti ilikuwa sawa yote, yani nusu kwa nusu. Sasa vyama vingine vikaama vikaenda kwa upande wa Kenya Kwanza.
Kenya Kwanza.
Na kwa hivyo kwa hivi sasa ni ngumu kupata wabunge wengi wa kupiga kura pale kwa Kenya Kwanza kwa bunge kuu na kwa Kenya Kwanza kwa bunge ya seneti. Unapata wako wakati mwingi wako na watu wengi zaidi ama wabunge wengi zaidi ambao wanapiga kura na hivyo basi upinzani unapoteza. Lakini bado wale wengi, unajua serikali imeundwa kwa wengi na wachache. Lakini unajua wale wengi basi watakuwa na njia yao na wachache bado watakuwa na usemi wao.
Aha.
Na ukiangalia
Usemi wenu ni upi nyewe wachache bungeni?
kwa bunge la seneti katika ile masuala yote yamepitia pale, tumejadili. Unaona kama juzi kulikuwa na mambo ya kuinua na kushusha gharama ya wananchi. Na katika ile bajeti imepitishwa fedha ambayo inaenda kwa counties ikakuwa imepunguzwa kwa bilioni 30. Na wajua ile fedha tu imepitishwa na bunge zote mbili na sana sana seneti, ikielekea kwa makaunti, itakuwa tu ni fedha ya matumizi.
Naam.
Kwa hivyo kama kuna kazi yoyote itafanywa pale, lazima hizi bilioni 30 ziweze kuwekwa tena kwa bajeti. Maanake hiyo ndio ilikuwa imeonekana na commission ya CRA ambayo ndio inafanya utafiti na inaonyesha fedha inafaa kuwekwa kiasi gani. Kwa hivyo seneti kupitia kwa Kenya Kwanza imenyima maendeleo pale mashinani.
Kwa ufupi, maseneta wa Azimio mmenyimwa sauti pale ndani ya seneti na maseneta wa Kenya Kwanza.
Twaongea na tujaribu sana, lakini wakati kura inapigwa hapo ndipo shida inaingia.
Mnashindwa.
Wakati maanake unaona sasa Jubilee wamehama kwa kupiga kura, na wakati mwingine maseneta wengine hawapo ama wanahamia wanapiga kura na upande wa serikali.
Aha. Kwa hivyo ni vyema kuwatangazia wananchi kwamba seneti imeshindwa kuidhibiti serikali ya Rais William Ruto, haswa upinzani.
Sisemi hivyo, tunajaribu yote tuwezavyo, na unajua sio seneti peke yake inadhibiti serikali, hata wananchi wanadhibiti serikali.
Naam.
Mpaka wa leo tuko na hakika ya kwamba katika wapiga kura wote wa Kenya bado sisi ndio tuko na wafuasi wengi kuliko serikali. Na serikali imeumiza wananchi wa Kenya sana sana. Maanake ukiongeza bei ya mafuta, na nyingi yote ni fedha ambayo imepitia kwa ushuru. Ukiongeza bei ya mafuta na uongeze bei ya stima, inamaanisha hakuna vile bei ya unga itashuka. Maanake unga inasagwa kwa diesel, inasagwa kwa mafuta ama inasagwa kupitia kwa umeme.
Naam.
Na kama hiyo bei iko juu, bado itakuwa ngumu kushukisha bei ya unga. Isipokuwa Mungu ametubariki sana, kumekuwa mvua nyingi na chakula kitavunwa kwa wingi, lakini bado gharama ya maisha itakuwa juu.
Iko juu. Na seneta, kabla tuvune, je, unaunga mkono alichozungumza Raila Odinga leo katika taarifa yake? Na kama unamuunga mkono, nyie kama maseneta mtachukua hatua gani, mkikumbuka kwamba ni juzi tu mswada huu wa kuongeza mgao wa kaunti ilikuwa imependekezwa kwamba uongezwe na takriban bilioni 37 na kamati ile ya fedha pamoja na hazina ya kitaifa, lakini ukaangushwa. Huu mswada ambao sasa umetolewa wa fedha wa mwaka 2023, mtachukua hatua gani nyinyi wapo mnaupinga jinsi ulivyo?
Unajua kuna ile inaitwa supplementary ya kwanza, maongezeo ya bajeti ya kwanza, hiyo ilipita na wakati ndio unakumbuka kulingana na vile fedha ilikuwa imewekwa, wakatoa fedha nyingi kwa sehemu fulani fulani ambayo ilikuwa imepangiwa kazi. Kwa mfano, kuna dam kubwa sana inajengwa kule Makueni inaitwa Thwake Dam, ikatolewa bilioni 5.
Naam.
Na ilipotolewa bilioni 5, sasa ikakuwa hakuna pesa ya kuendelea kufanya kazi pale, maanake kuna wafanyikazi sasa hawajalipwa miezi 3. Na wakati serikali ilitoa hizo bilioni 5, sasa wananchi wamegoma, wale wafanyikazi wote wako kwa ule mradi. Na unajua mradi ndio utapeleka maji Konza City, mradi ndio tunategemea kufanya kilimo pale Kitui, Makueni, Machakos na Kajiado.
Naam.
Kilimo cha siku hizi, kilimo cha kunyunyizia mimea. Kwa hivyo ile dam, sababu ya mafikira ambayo si ya kweli ama uamuzi wa serikali mbaya,
Naam.
na hilo ilipitia pia bunge na ikapitishwa, na sasa wameambiwa wangoje mgao wa pili wa mwaka huu ambao sasa ndio unasemekana.
Naam.
Na huyo mgao ukiangalia bado hakuna matumaini. Lakini waziri wa fedha,
Manake mlikuwa mnatarajia ongezeko hili la zile fedha ambazo zilikataliwa labda ifike mpaka Makueni katika mgao ule.
wajua kuna ile fedha ilikuwa imetengwa tayari, na hiyo fedha hata si ya ushuru ya Kenya, ni fedha ya benki ya Afrika, African Development Bank, ndio wamedhamini ule mradi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo pahali miradi imedhaminiwa katika mgao wa kwanza wa mwaka huu, Fedha ilipunguzwa mahali kwingi kwingi, badala ya kupunguza bajeti ya Kenya wanaenda mpaka wanapunguza bajeti ile imetoka kwa wafadhili. Na hiyo imeumiza miradi mingi sana, tukianzia na mradi wa Thwake Dam, mradi wa Konza City ambao Wakenya wote wanatarajia uanze kufanya kazi ndio uweze. Lakini serikali wakiongea wanaongea vizuri, wakitenda wanatenda vibaya.
Wanatenda vibaya. Na ndio maana nimekuuliza swali mheshimiwa, manake hiyo imeathiriwa na mgao wa kwenda kwa kaunti na miradi kupunguzwa. Hili la ushuru, wewe ni mwanasheria, hebu tufahamishe na umfahamishe Mkenya ni hatua gani kisheria unaweza chukua? Mnaweza kupeleka mswada huu labda mahakamani kupinga serikali? Na je, ni vipengee gani ukiangalia katika makato sheria inasemaje ambavyo vinaweza kuondolewa? Huu mgao wa bidhaa za urembo asilimia 15, tatu za nyumba kwa lazima kila Mkenya. Wakenya wanasema nitajenga mwenyewe, si lazima mnikate na kadhalika. Sheria inasemaje? Mnaweza kwenda mahakamani kututetea Wakenya?
Niseme ya kwamba sheria ni dhahiri kwamba huwezi fanya kitendo ambacho ni cha dhuluma kwa Wakenya. Na kama hii sheria italetwa na itatumika kifua na itakuwa ya lazima na itakuwa kwa walio wengi na ni ya kuumiza Wakenya, basi kama itapita kwa lazima, tuko na nafasi ya kwenda kotini na kuidhibiti. Na unakumbuka tumefanya hivyo siku za zilizopita, wakati kulikuwa sheria za wakati mmoja kulikuwa sheria ambayo ilikuwa ni ya kuchunga inji na sheria ambayo ilikuwa imepita mipaka, imepita katiba. Sheria yote lazima iwe chini ya katiba, na tulipoenda kotini hiyo sheria ilipunguzwa vipengele ambazo ziliumiza mwananchi ama zilikiuka katiba ya Kenya. Hivyo basi hii bajeti inaletwa ambayo inaongeza ushuru kwa njia ambazo hazifai, kwa njia ambapo wananchi hawajaulizwa.
Naam.
Lazima uende kwa wananchi kwanza, watoe maoni yao. Kama hujaenda kwa wananchi, hiyo sheria itaanguka kotini.
Kwa hivyo mtasubiri kwanza ipite bungeni, manake unasema tayari bungeni nyi hamna nafasi, ama mtasubiri nini kwanza ndo mwende mahakamani iwapo nataka kwenda mahakamani kabla?
Unaweza hata enda kotini hata kabla haijafika bunge, na koti ikiona kwamba sheria imekiukwa, koti itasimamisha ule mpango. Tuelewe na tunakubali na tunasema ya kwamba ni sawa, lazima kuwe na ushuru, lakini mtoza ushuru asitoe ushuru zaidi ya vile inatakikana, na sana sana abadilishe sheria bila kurudi kwa mwananchi kwanza. Lazima uende kwa mwananchi usikie maoni ya wananchi. Tumeona madaktari, tumeona walimu vile wamesema, tumeona watu mbalimbali vile wamechangia, wanabiashara wa kawaida wakasema ya kwamba ni ya kuumiza. Na sana sana shida kubwa ya Kenya ni ufisadi.
Aha.
Kitu ambapo serikali ingekuwa imefanya ndio pesa isipotee, na tuko na pesa ya kutosha na ushuru uliopo ni mwingi zaidi, ni kuangalia ya kwamba hakuna ufisadi katika serikali.
Aha.
Pesa tunakusanya nyingi, lakini karibu yote inaibiwa na walio serikali.
Shikilia hapo hapo, seneta, tusikize Wakenya wanasemaje. Walikuwa na maswali mengi kwa serikali ya Rais William Ruto na pia kwa upinzani, iwapo mnaweza kuidhibiti serikali hii iwapo inakwenda fyongo. Tuwasikize Wakenya.
Naona Ruto hajapunguza mafuta na tuliambiwa wanapunguza mafuta, so tunaona maisha ni ngumu sana.
Ni kama tukipata kazi na tukatwe hiyo 3%, tunaona ni kama tumeingiliwa kinamna fulani hivi. So kwangu sioni kama rais amefanya kitu mzuri sana hivyo.
Mambo ya nini ya kodi hiyo imefinya watu sana. Tena pesa imekosa, hata kama kuna anasema chakula iko ama unga imeenda chini, ukienda kwa duka unanunua ile bei bei.
Serikali iweze kushirikiana na Wakenya wote kutoka bila kuzingatia mambo ya kisiasa, kama ni kutoka upande wa Azimio au mambo wakuje pamoja.
Kwanza waongeze wafanyakazi mshahara, ndio tuangalie kama wanaweza kata hiyo pesa ikuje kwa pande wa nyumba.
Mi naona kama iko sawa kwa sababu sisi kama vijana kwa simu zetu tunaweza dial na tunaweza pata Hustler Fund.
Na mheshimiwa, umesikia Wakenya, na kuna mmoja amesema bila kujali mirengo wote wanaumia. Na wakati mlipokuwa mkifanya maandamano yenu ya Azimio, Wakenya wa mirengo mbalimbali, iwe ni Kenya Kwanza, Azimio, walijitokeza wakasema kwamba wanaunga mkono ajenda ya nyie kumsukuma rais kushusha gharama ya maisha. Lakini inavyoonekana ni kwamba mliganda kwenye maandamano mkafurahia hiyo vuta nkuvute, Wakenya wanavyosema, lakini matunda hayajaonekana. Je, mmeshindwa kumsukuma rais kushusha gharama ya maisha kufikia sasa?
Unajua, kwa sasa kuna maafikiano ya kwamba wabunge ambao wameteuliwa wafanye maongezi, waangalie sheria na yale maneno yote yataletwe bungeni juu ya kubadilisha sheria iwafae Wakenya zaidi. Lakini jambo ya muhimu sana, lazima yale mazungumzo yaende kwa wananchi. Baada ya kutoka kwa bunge, katiba inasema lazima wananchi watoe maoni yao kabla bunge kupitisha chochote. Kwa hivyo itatoka kwa bunge iende kwa wananchi, wananchi watoe maoni yao, kila mwananchi akisikia maoni rudi kwa bunge. Kama bado serikali itatumia dhuluma na kifua kupitisha sheria ambayo ni ya kuwadhulumu wananchi, basi wananchi wenyewe wanaiangazia hii serikali vile inaendesha kazi, kama inasaidia wananchi. Waliahidi mambo mengi sana, lakini hata ile fedha kidogo iliyopo haitumiki vilivyo, na miradi ya serikali imesimama, miradi ya maana sana kama vile nimesema Thwake Dam imesimama, ni kama vile Arua na Chimarele zilipotea.
Naam.
Sasa wanataka hata Thwake Dam ambao ndio ilikuwa matumaini ya watu wengi sana, nayo imesimamishwa kwa hivi sasa, na serikali waangalie, waziri wa maji aangalie na PS wa maji na waziri wa fedha ndio mwenye kuandika ile mambo baya sana kuhusu ile damu na kuhusu ile fedha yake.
Yes, ma'am.
Na unajua katiba imewakubalia kutumia ile fedha mradi isisimame. Na wakishatumia ile fedha itakuja kuelezwa kwa mbunge.
Kwa hivyo
Maanake wanarudisha tu ile walikuwa wametoa.
mmeweza kuidhibiti serikali ya Rais Ruto kama upinzani, hamjashindwa.
Hatujashindwa na kupigana na Mheshimiwa Ruto. Na yeye mwenyewe
Lakini gharama ya maisha bado iko juu. Hata mmefanya maandamano awamu 3 4 na bado gharama iko juu, mmeweza vipi?
kwanza niseme ya kwamba yale mambo yalitendeka kwa maandamano ni aibu sana na imekiuka sheria. Wananchi wanafaa kuandamana bila kuuawa, bila risasi kutumika, na wananchi wale tunaandamana nao, kama maandamano moja ilitokezea kule pande ya Nairobi East.
Naam.
Ukiangalia sehemu hizo zote yalikuwa maandamano ya amani sana, na wananchi walikuwa wamefurahi mpaka wakati polisi walikuja wakapiga risasi na wakapiga kitoa machozi. Niseme ya kwamba serikali imeanguka pande moja. Kuna upinzani haujaanguka.
Upinzani haujaanguka.
Niseme ya kwamba kuna ile sheria ya maandamano ambapo imetungwa na kwa kila miaka 10 inaisha.
Naam.
Unajua kuna ile inaitwa Public Order Act na kuna Penal Code na kuna katiba. Sasa kuna regulations ambayo serikali haijaunda kwa miaka 10 sasa. Ile ilikuwa ya mwaka 2000 ambayo iliundwa na aliyekuwa mkuu wa sheria Amos Wako. Baada ya miaka 10 iliisha nguvu na mwaka moja huwa imepeanwa, na sasa miaka 9, miaka 10 hiyo sheria ya maandamano hakuna. Kwa hivyo unajua kama watu wanaandamana kuna zile njia wanafaa kupita kisheria na kuna vile wanafaa kuwa, na kama maandamano yamechafuka kuna vile sasa polisi wanafaa kutangaza na wapee watu muda waende zao.
Wanafuata. Naam. Wanafaa kushughulikia. Nafikiri hilo. Naam.
Sasa ule mtu atakaa pale ndio unaweza umiza ama umfukuze, umkamate, umpeleke kotini.
Mkamate. Naam. Kwa hiyo iwapo unahisi kwamba mbali na kwamba aidha mlifuata sheria hamkufuata, serikali ilivunja sheria kuwakamata, unasema upinzani umegonga ndipo, unaweza kupatia asilimia ngapi kwa sekunde mbili? Tuangalie jumbe za Wakenya wanasema nini. Asilimia ngapi kwa 100 upinzani?
Niseme ya kwamba upinzani uliopo kwa hivi sasa ukiongozwa na Mheshimiwa Raila Odinga, Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Martha Karua, kila siku umetetea Wakenya.
Naam. Naam. Kwa asilimia ngapi za 100?
Niseme 90.
90 za 100.
Yes, 90 za 100.
Tusikize Wakenya wanasema nini kupitia mitandao, iwapo umetuambia ukweli ama umetuchana nywele kwa mfupa wa samaki. Seneta Dan Maanzo. Naam, mwelekezo wangu amekuwekea kuna jumbe za Wakenya. Huyu anaitwa Leo Leo anasema la hasha, si vyema, hawajashindwa kabisa, ila hatuna serikali ambayo iko na mwelekeo kabisa kutoka rais juu, hatuna naibu rais kwa sasa. Amekutetea huyu bwana, anasema nyinyi hamjashindwa. Haya, tuangalie mwingine anasemaje katika jumbe zako kwenye mtandao wa Twitter na Facebook. Kiukweli wameshindwa kabisa, ni mdomo tu, hakuna kitu wanasaidia hawa wapinzani. Huyu ni Samir Sami. Samir Sami, asante sana kwa ujumbe wako.
Kwani nyinyi mnasema mabunge gani? Don't you see kimombo, don't you see that our parliamentarians are just there for personal interest, lakini si kwa ajili ya mwananchi. Huyu anaitwa Barma Makori. Amekugonga huyo seneta, mko pale kwa matumbo yenu.
Sawa
Alafu huyu anaitwa Onyikwa Joffrey anasema tamaa kwa wabunge wengine ndio shida Kenya hii, na wabunge pia ni maseneta. Kwa hivyo mheshimiwa, ni kama uko ndani pale pia umeguswa pale.
sawa. Niseme ya kwamba bunge iliyopo ina shida kubwa sana, na hii ni shida ambayo inatokana na hata ile katiba tulionayo.
Naam.
Ukiangazia pale Amerikani wakati huu, rais wa Amerika chama chake kiko na wachache na chama cha upinzani kiko na wengi, lakini hatujamuona akienda kuwanunua wabunge awalete pande yake ndio aweze kushinda miswada katika bunge.
Naam. Lakini nyinyi naam,
Kwa hivyo bunge la Kenya iko na shida kubwa sana, kununuliwa na pia kutumiwa lazima na serikali.
ya kununuliwa. Lakini niliwaona baadhi ya wabunge wa Azimio wakitoka nje badala ya kubaki pale kidete kushika gadi kwamba lazima kura ipigwe, alisusia kupiga kura ile siku ya ule mswada wa nyongeza ya fedha ya kaunti kuangushwa. Kwa nini mnakata tamaa? Na ile seneti nyingine walikuwa wanashikana kidete, haikujali upinzani wala serikali, maseneta wote walikuwa wanashikana kusukuma ajenda.
Wajua tushasema yetu na tumeeleza ya kwamba fedha ya kaunti isipunguzwe, na hata wabunge walikuwa wamekubaliana kuna haja, lakini wakati sheria ilitoka kule juu ikasemekana chama cha Kenya Kwanza kimesema kura ipigwe ya kukubali pesa ya kaunti ipunguzwe.
Naam. Naam. Kwa hivyo unaona kulikuwa na mkono wa Rais William Ruto hapo.
Hiyo ni shida hiyo, hata si shida ya bunge, ni mkono wa rais.
Mkono wa rais ulikuwa ndani.
Rais mwenyewe ndiye anaendesha serikali peke yake.
Aha.
Bunge ni kama tu ile rubber stamp.
Aha. Mmebadilishwa kama vikaragosi tu, mnafanya mnavutwa huku na kule.
Kabisa. Unajua bunge haina nguvu yoyote.
Naam.
Serikali kuu ndio iko na nguvu.
Aha.
Unajua wengi watashinda, watatafuta ni kura itapigwa, lakini ni kura ya ukora, sio kura ya haki.
Haya. Niko na dakika moja. Naam, niko na dakika moja mheshimiwa, nataka tumalize na hili mgogoro ndani ya chama cha Jubilee. Jubilee ni chama tanzu ndani ya Azimio, na kwa sasa hivi kuna vuta nkuvute. Ameteuliwa na kutangazwa Mheshimiwa Sabina Chege ambaye alipatiwa kiti na Jubilee cha kuteuliwa amuondoe kinara wa chama hicho Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na mengine mengi pale, kina Murathe wametupwa nje na kadhalika na kadhalika. Hata Kioni mwenyewe anaondolewa pale katika nafasi yake ya katibu mkuu na Kanini Kega. Je, una lipi la kusema kama mmoja wa wanaazimio? Kwa ufupi kabisa, sekunde 30.
Niseme yale maneno yamefanyika kinyume na sheria, na ndiposa chama cha Jubilee kimeenda kotini ndio yaweze kurekebishwa. Huwezi kutumia kifua na dhuluma. Lazima chama cha Jubilee kifanye mikutano kulingana na sheria ndio kiweze kubadilisha ama kupiga kura upya kubadilisha viongozi wao. Hiyo ni jambo ambalo limetokana na serikali kuu baada ya kununua wabunge, sasa wanatumia wale wabunge kuhangaisha chama cha Azimio.
Naam. Jubilee inakufa, Jubilee yafa.
Kulingana vile yaenda, bado Jubilee wamekaa chonjo, na Jubilee ni wafuasi wa Jubilee, sio wabunge peke yao.
Aha. Kwa hivyo Jubilee haijakufa na haifi leo wala kesho.
Bado. Na tena bado iko kwa Azimio.
Wanasema afae maji haachi kutapatapa.
Lakini mbunge anaweza nunuliwa yeye peke yake, aende peke yake, hajaenda na wananchi.
Aha. Na aha.
Ndio.
Na Waswahili wanasema ukiona manyoya jua kuku kaliwa. Je, kuku wa Jubilee kaliwa?
Kuku bado yuko hai.
Hajaliwa.
Hajaliwa.
Mtazamaji, ni seneta wa Makueni huyo Daniel Kitonga Maanzo, tuko naye kuzungumza masuala mbalimbali ya sheria na tumemaliza ndani ya KigodaChako. Asante kwa kushiriki kupitia jumbe zako na hata mashinani kwa kutuma maswali na maoni yako. Mtazamaji, mimi naitwa Lofty Matambo. Asante sana mheshimiwa kwa kupata muda kuingia kwenye Kigoda.
Nimeshukuru. Asante sana, nimeshukuru.
Aha, mtazamaji, uwe na wakati mwema, endelea kutazama NTV vipindi vilivyosalia na kutakia usiku mwanana.